Bro, hata kama Ruto ni mbaya, lakini sahi bro, Tanzania wakianza kutukana Ruto, utaona venye Wakenya watasimama na William Samoei Ruto. Lakini Kasipul na Eric Omondi wakienda Tanzania wanaongea mbaya kuhusu Kenya, wanaongea mbaya kuhusu taifa ya Kenya.
Na wanaishi
Na huku ndo hapa Kenya ndo kwao. Ona, ndo kwao, familia yao, jamii yao iko Kenya. Kama umefuata pesa Tanzania, enda kula pesa, rudi ufanye maendeleo hapa. Lakini mambo ya kutuletea mambo ya Mama Suluhu hapa Kenya, hiyo tumekataa. Na Kasipul afaa ashikwe, aekwe ndani.
After William Samoei Ruto kufanya national prayer hapa nchini Kenya, Gen Z ambaye na ni Gen Z ambaye anajulikana kama Dan Alwar ameweza kumkubali sana na ameweza kuaccept apology ya William Samoei Ruto akisema hata iwe nini au nini, William Samoei Ruto ni wetu sana na anafaa kukua anainuliwa juu. So amefurahishwa na ile kitu ya William Samoei Ruto kuweza kukuja kwenye live television na kuweza kusema ana apologize sana kwa watu ambao waliweza kuumizwa. But haikuishia hapo, Dan Alwar pia aliweza kusema eti Watanzania wakijaribu kumguza William Samoei Ruto ama wacheze na yeye, hata kama tunasema tunamchukia ama kuna nini na nini venye watu wanasema, kila mtu ataweza kusimama na William Samoei Ruto. Huku Dan Alwar anasema inafaa tuendelee kumpenda na tumweke karibu sana, manake William Samoei Ruto ameweza kusema asamehewe, na kama mtu ameamua asamehewe anafaa asamehewe. So vitu stories zilikuwa mingi pale, mpaka kuna time tumeongea story na yeye kuhusiana na Eric Omondi ambaye ni comedian hapa nchini na Kasipul ambaye ni media personnel, na amekuwa wakimsifia Rais Samia wa Tanzania, na amekuwa akisema hao jamaa kitu ambacho wanakifanya sio kitu sawa, kulingana na video yenye nimekuwekea ya Dan mwenyewe akikuelezea hapa mwanzo akisema hii kitu ambayo imeweza kutendeka kwa jamaa wawili Kasipul na Eric Omondi, hakuna Mtanzania yoyote anaweza fika ama akasimama Tanzania na akaweza kumsifia sana Rais William Samoei Ruto. So hiyo ni kitu moja ameweza kusema sio sawa kulingana na yeye, kitu yeye mwenyewe ameweza kutuelezea hapa kwenye mitandao. Kitu kubwa ni kusema apology ya William Samoei Ruto ameweza kuikubali yeye binafsi, na amewasihi Gen Zs wengine waweze kukubali apology ya Rais William Samoei Ruto. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.